Katika video hii tunakwenda kuangalia namna ya kutumia loop cut ndani ya Blender. Loop cut inatusaidia kutengeneza cut au loops au segments katika object yetu ikiwa katika edit mode. Sasa hivi ninalo hili box, nikienda katika edit mode sio lazima niwe nimelichagua, lakini tu nikihold control na R, Control and R, unaweza ukaona kwamba kuna huu mstari wa njano unatokea namna hiyo, na nikichezesha kasa yangu unaweza ukaona kwamba unabadilika badilika, kwa sababu hapo Control and R inaturuhusu sisi kuitumia loop cut. Hapo huu mstari wa njano huwa ni kama vile swali Blender inakuuliza kwamba unataka ukate box lako wapi. Kama ni hapa utakata, kama ni hapa utakata. Ina maana chezesha kasa yako tu ya mouse yako. Ukienda katika loop edge specific, kwa mfano sasa hivi nipo katika edge hii, itaniuliza kwamba unataka ukate hivi au katika edge hii, na inaniuliza kwamba nataka nikate kuelekea hivyo namna hiyo. So niki left click manake nina confirm, nimekubali kwamba yes, nataka nikate hapo. Lakini hiyo mishale pia inayokinzana ni kwamba inaniuliza swali jingine kwamba unataka iwe hapo hapo au unataka uslide kuelekea kushoto au kulia namna hiyo. Kama unataka uslide kwa maana upeleke labda mpaka hapa, basi utaconfirm kwa ku left click kwamba yes, huu mstari au hiyo loop nataka ikae hapo, uta left click na itakaa hapo tayari, utakuwa umetengeneza edge au mistari loop cut nyingine namna hiyo. Nita undo. So Control R tena itakuuliza swali, labda ni hapo, utasema yes. Na kama hautaki, yani unataka ukae katikati kabisa kabisa, yani bila kukosea, basi una right click kwa maana upande wako wa kulia wa mouse yako, tap, itarudi pale katikati. Manake swali inayokuuliza Blender kwa maana uslide kushoto au kulia ni kama vile unali ignore kwamba achana na hilo swali, ninataka loop cut yangu iwe applied. So ita apply kati kati. Lakini mara baada pia ya kubonyeza Control R, huo mstari utakapotokea unaweza ukazungusha kataili kako na ikatokea zaidi ya mstari mmoja. Kwa hiyo kumbe unaweza ukatengeneza loop cuts nyingi uwezavyo. So kama vile ambavyo tulivyoona katika video iliyopita kwamba katika bevel tunaweza tukatengeneza zile segments nyingi, na vile vile katika loop cut pia unaweza ukatengeneza segments nyingi uwezavyo namna hiyo. So let's say kwa mfano mimi nataka hizi tatu, nita left click kwa maana ya kuconfirm na ku right click kuziacha hapo hapo katikati kwa sababu nataka zikae hapo hapo. Pia hapa chini kuna hii menu ambayo ukiifungua kuna number of cuts ambazo kwa hapa unapewa option ya kuzibadilisha kwa maana ya kuiacha iwe moja au kutengeneza nyingi uwezavyo kama hutaki kutumia kale kataili. Kwa mfano labda hapa nataka niwe tengeneze 10 kwa mfano. So inakuwa ni rahisi kutype number badala ya kuzungusha huku na hesabu. Hapa chini kuna smooth. Hii smooth tuachane nayo kwa sababu kwa sasa hivi hatuitumii na mara nyingi mimi huwa siitumii kiukweli. Ingawa huko mbeleni tunaweza tukaja kuiangalia. Na hizi zingine of course tutazidi kuziangalia kadiri muda unavyozidi kwenda, lakini kwa sasa hivi loop cut kwa upande wa shortcut tuishie hapo, na kuonyesha vile vile njia ambayo pia huwa siitumii ambayo pia ni hii tool. Huku hapa hivi tunakuja kuiona hiyo loop cut, tukiclick unatokea, ukija huku inatokea ule mstari wa njano kama tulivyo click kwenye Control R tukuulizwa lile swali. So ni vitu vyote nilivyokuelekeza na sekunde chache zilizopita ndivyo hivyo hivyo inavyofanya kazi hata ukitumia hii hapa menu. Binafsi huwa siitumii, kama unataka uitumie pia ipo hapo kwa ajili yako. Na hiyo ndio loop cut ndani ya Blender. Tukutane katika video inayokuja tuangalie namna ya kutumia snapping menu.